Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii ya Jifunze Kihispania na Kitaliano na Teacher Burhan. Leo tutakuwa tunasoma Kitaliano, darasa la Kitaliano katika chaneli ya Jifunze Kitaliana na Kihispania. Leo tutasoma present tense ama present simple ama tunaweza kusema present indicativo. Sawa, leo tutasoma present ama wakati uliopo kwa Kiswahili, na katika present tunaweza kuanza na vipronomi, vile vijina. Nadhani tumesoma darasa lililopita, japo kidogo tutavigusia na sasa hivi. Ila vabu ziko za aina tatu, sio vabu tatu, vabu za aina tatu ambazo zinamalizikia are na ere na ire. Hizi ni vabu kuu. Pia ziko ambazo ziko nyingine ambazo zinamalizikia mfano gare, kare, jiare. Hizi pia tutaziona nazo. Wacha tuanze na hizi vabu zetu. Mfano tunasema presente. Tunaandika hivyo tu presente. Kabla kwenda kote tutasoma vipronomi, pronomi personali, vile vijina vya kawaida, halafu tutachambua vabu zetu zote. Kwanza vabu ziko za aina tatu ambayo naweza kusema verbi au verbo in are, ere na ire. Vabu ziko za aina hizi hapa, are, ere na ire, ambayo vabu lazima imalizikie are au ere au ire ili iwe vabu, lakini sio ikawa inamalizikia are, ere, ire zote za vabu. Hapana, kuna vitu vingine za kumalizikia are, ere, ire, lakini si vabu. Lakini ili iwe vabu lazima imalizikie are, ere na ire. Hizo ni vabu zao kuu tatu, aina tatu. Pia tutakuja kuona kuna vabu zimalizikia kare na gare, au tuseme chiare au jiare. Pia zipo chiare, kiare na kiare, ai, kiare au gare, jiare tuseme. Hizi ni vabu vile vile zimesikia are, zimesikia are zipo naona are zimesikia are. Vabu ni aina tatu, are, ere na ire. Lakini hizi nyingine imeandika kare, gare, chiare, jiare, kiare, giare. Huku jiare, huku giare. Kwa hiyo hizi vabu zote ni vabu tuseme za are. Kwa hiyo tumesema kuna are, ere, ire. Lakini kuna mfumo wa mazikia gare, kare, gare, chiare, jiare, kiare na giare. Huu mfumo ambayo unabadilika kidogo, unabadilika kidogo unavyobadilika katika conjugation zake. Kwa hii tunatia bracket ambayo tutasoma mbele darasa la ziada. Lakini verb kuu ni tatu zinavyokuwa are, ere na ire. Na hizi hapa katika verb hizi hapa ndio hizo hizo are, zimesikia are. Lakini tumezitia bracket, ni darasa la ziada mbele na muhimu kulijua, maana yake linabadilika vipi, jinsi gani inavyoconjugatiwa in present. Tunaziweka mbele na tutazifanyia mazoezi nazo. Kwa hiyo verb zetu tumesema iko verbo in are, ere na ire. Kwa hiyo sisi leo tunachukua verb za are ambayo inamalizikia are. Kwa mfano verb parlare, na yachagia hapo kidogo hapa ili are ionekane. Kwa hiyo verb inamalizikia parlare, kifupi iko parlare. Hapa nimetia kibracket ionekane vizuri. Parlare maana yake kuzungumza, parlare kuzungumza, ama kuongea.
Kwa hiyo tukianza na regola yetu, naweza kusema ama rules ama njia, pronomi personale. Pronomi personali una plus na verbo in presente. Pronomi personali una plus na verbo in presente, regola. Sawa. Pronomi personali nadhani tunavifahamu. Mfano unaweza kusema io, tu, lui au lei, noi, voi na loro. Kwa vijina io inakuwa ni mimi, tu wewe, lui yeye mwanamme, lei yeye mwanamke, noi sisi, voi nyinyi, loro wao. Kwa hiyo hapa pana umoja na wingi. Wa kwanza umoja ni mimi, wa pili umoja ni wewe, wa tatu umoja ni yeye. Hapa pana wawili, mwanamke na mwanamme. Wingi umoja ni sisi, wingi umoja ni nyinyi, wingi umoja ni wao. Mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani nimekusudia wa kwanza umoja, wa pili umoja, wa tatu umoja, wa nne, wa kwanza umoja, wa wingi, wa pili wingi, wa tatu wingi. Kwa hiyo mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. Kwa hiyo regola, mfano naweza kusema regola yetu iko, yani kama tuseme ni formula yetu, tunaenda na formula vijina una plus na verb in present. Verb in present ndio tutaiona hii verb parlare. Kama tumesema hapa verb yetu iko parlare. Kwa hiyo verb parlare, kama tunavyojua viambishi vya lugha hii ya Kilatino viko mbele ya verb in present. Viambishi mfano nina, una, ana, tuna, muna, wana. Mfano nina kula, nina zungumza, unazungumza, anazungumza. Hivyo ni viambishi. Kwa hiyo viambishi vyetu hapa vya verb in are, viambishi vyetu, mtu wa mwanzo anakuwa huyu hiyo, anachukua o. Mtu wa pili anachukua i. Watatu lei ama lui, hapa atachukua a. Noi anachukua i amo. Voi anachukua ate na loro wanachukua ano. Tumefahamiana? Kwa hiyo hivi ni viambishi: parlo, parli, parla, parliamo, parlate, parlano. Tumefahamiana? Hapa mfano verb yetu are, fare, parlare. Kwa hiyo itakuwa mtu wa mwanzo hapa parlo, parli, parla, parli, amo, parlate na parlano. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo kiambishi cha mtu wa kwanza ni o, kama tunavyoona kule parlo, parli. Mtu wa pili kiambishi chake ni hichi, itakuwa ana au una, nina, una, ana, tuna, muna, wana. Aya, kwa hiyo tukisonga mbele hapa tukizungumzia io parlo, tu parli, lei au lui parla, noi parliamo, voi parlate, loro parlano. Kwa hiyo hii ni present ya verb a are au verb inamalizikia na are. Kwa hiyo hapa ukiplus tena na vitu vingine mbele unaweza kupata io parlo italiano.
Io parlo italiano. Tu parli mfano spagnolo. Tu parli spagnolo. Kwa unaweza kuuliza swala vile vile, tu parli spagnolo? Io parlo spagnolo. Tu parli francese? Tu parli francese? Io sì, io parlo francese. Kwa hiyo hii Italiano kwa watu wote wanaweza kutumia. Unasema io parlo italiano, tu parli spagnolo, lei na lui parla francese. Kiingereza anazungumza Kifaransa. Noi parliamo italiano, sisi tunazungumza Kiitaliano. Voi parlate Swahili. Nyinyi mnazungumza Kiswahili. Loro parlano tedesco,